Karibu Tuzo Online.
Simba wamelivunja benchi lao la ufundi, wameachana na kocha mkuu, kocha wa viungo na kocha wa makipa. Kwangu sio stori mpya, nilitarajia hili kutokea baada ya mnyama kulala kwa Jwaneng Galaxy Jumapili jioni pale kwa Mkapa. Sikuona kama kutakuwa na usalama kwa kocha Daroza, lakini sijajua kama kocha wa viungo na kocha wa makipa watakuwa sehemu ya wahanga. Huyu kocha wa makipa anaondoka nchini kama shujaa kwetu wa Tanzania. Kuna sehemu amemfikisha kipa wetu namba 1 wa Tanzania, Aishi Manula. Aishi amewahi kuwa chini ya makocha mbalimbali wa makipa nje na ndani, na kuna sehemu makocha hao wamemfikisha, lakini huyu aliyeondoka Simba kuna sehemu amemfikisha zaidi. Hajamwacha Aishi kama alivyomkuta. Achana na makosa ya mechi ya Galaxy, kuna kazi kubwa kocha huyo ameifanya na Aishi katika kiwanja cha mazoezi pale Bunju na viwanja vinginevyo. Kutajwa katika kapu moja na kina Mohamed El Shenawy, Dennis Onyango, Sherif Ekram na wengineo sio kazi ndogo, ni kazi ngumu. Kina Mwalami Mohamed, Idi Abubakar, Juma Pondamal Mensa, Saleh Machupa, Patrick Mwangata, Ivo Mapunda wamempa kitu Aishi. Lakini huyu kocha aliyetimuliwa amemtoa eneo moja kwenye karia yake na kumpeleka eneo lingine. Hii haina maana kina Shilton hawajafanya kitu katika karia ya Aishi. Lakini chini ya kocha huyu Aishi ameimarika kwa kiasi kikubwa. Aishi wa sasa hadaki tena kizamani katika ile kudondoka dondoka tuliyoizoea kwa makipa wetu wengi nchini. Anadondoka inapotakiwa, hapotezi muda kipuuzi. Kuna makipa wanaamini ili uonekane kipa mahiri ni lazima ujidondoshe, huku wengine wakipenda kupoteza muda wakiamini ni mbinu ya mchezo. Aishi ameshatoka eneo hilo la kuwa kipa wa kujidondosha ovyo na kupoteza muda kipuuzi puuzi. Haya ni maneno ya mchambuzi Abdul Mkeyenge. Instagram anapatikana kama @AbdulMkeyenge. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa hatua ambayo Simba ameamua kuichukua ya kuifukuza benchi zima, unaweza kusema hivyo kwa sababu ni kocha, lakini pia kocha wa viungo pamoja na kocha wa makipa, ilikuwa ni hatua sahihi au sio hatua sahihi? Tuandikie kwenye comment section hapo chini. Lakini pia unadhani kocha gani alitakiwa abaki, hata kama wakimfukuza mmoja, lakini yupi ilikuwa ni muhimu sana abaki kuendelea kuwepo katika klabu ya Simba? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.